Taarifa hizi umezipokeaje na ilikuwa katika wakati gani wakati unazipata taarifa hizi?
Nimezipokea kwa maumivu mazito. Yaani nimezipokea sijui niseme vipi, ila zimeniumiza, zimenila, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia tunajifunza na izidi kuwa heri pia inshallah, lakini zimeniumiza sana sana.
Katika tasnia ya muziki upo ndani pia, na inawezekana kwamba ni mtu ambaye ulikuwa umeshapani kufanya naye kazi kadhaa ama nyingine umeshafanya naye kazi. Hebu tuambie ni kazi zipi umezifanya naye ama ulikuwa unatarajia kufanya naye ama zipo ambazo zilikuwa jikoni tayari zinapikwa?
Sio kazi kadhaa, mimi na Haitham ni familia, yaani ni familia, ni mtu ambaye anajua paka ndoto zake. Ni mtu ambaye hata wakati mimi napata mtoto wangu wa kwanza naye alikuwa na wish pia kupata mtoto wao, ni watu ambao najua yani ndoto zao ni nini. Tuna ngoma nyingi sana ndani, sio chini hata ngoma 4, 3, lakini pia nimemwandikia ngoma nyingi tu Haitham. Alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni ndugu yangu. By the way, Boshen pia aliingia kati ya familia, kwa alikuwa ni shemeji yangu pia. Yaani mimi siwezi hata kuelezea bro, yaani sijui hata nielezee kipi yani, ila mimi imeniumiza sana sana.
Taarifa kabla hazijatoka taarifa za msiba, siku chache kabla kulikuwa kuna mabango yanatangazwa kwamba tumchangie kwamba yupo ICU. Lakini kuna vikundi vile vya wasanii vya kusaidiana. Ina maana vikundi vilikuwa vimeishiwa kabisa na magani ya kumsaidia kabla ya kuleta ujumbe huo kuomba msaada kwa mashabiki zake.
Labda mimi watu niwaambie tu kwamba wasanii ni binadamu kama binadamu wengine, wasanii hukosa kama watu wengine pia. Anapokuwa mtu anataka msaada kwa watu hamaanishi kwamba anataka msaada kwa wasanii tu. Mimi niko kwenye kundi la Bongo Flava, mimi tuna umoja wetu na I think mchango ulitoka pia, na sisi mimi siwezi kukuambia sana nilimfuata Boshen pembeni nikamwambia hivi kwa sababu sisi ni binadamu. So labda nilichokuwa natoa mimi kilikuwa bado hakitoshelezi, ilibidi watu wengine pia watoe ili iweze kutosheleza. Ila si kwamba kila sababu jamani achangiwe ni wasanii tu, hapana. Wao pia hukosa, wao pia wanakuwa na ratiba zao na mambo yao pia. Kwa hiyo mimi simlaumu yoyote, ambacho kimepatikana I think ameuguzwa salama na leo tumempumzisha salama, basi ni kumwachia Mwenyezi Mungu.
Naamini kwamba tumepoteza pengo. Unaweza ukasema kwamba unadhani ni msanii yupi anaweza kaziba pengo lake kwa wasanii wa kike walipo nchini?
Wasanii wa kike wengi wapo ni wazuri. Haitham alikuwa na ubora wake na uzuri wake, na siwezi kusema pengo kwa sababu kaumbwa na Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo paka amemchukua, kumchukua maana yake amemleta, kumleta. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Tusiongelee mapengo wala nini.
Kitu gani utakimisi zaidi kutoka kwa Haitham?
Na Haitham ni mshikaji wangu ambaye sijui niseme vipi. Nimepita naye moment nyingi sana. Lakini kitu kingine pia ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye hata nilikuwa nikipata matatizo, sijui nimepata ajali, utamuona huyo usiku kwa nyumbani anakuja, tunakaa, tunakesha, tunapiga story. Haitham hata akiwa na kitu chake, ana idea, atakucheki, ndugu yangu kuna hiki, ukifanya vizuri atakutafuta, au ndugu yangu nimeona da na enjoy kinoma. Ni mtu ambaye anajua historia ya maisha yangu sana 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 sana, kwani kuliko wanawake wengi sana. Kwa hiyo mimi namheshimu dada yangu na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi inshallah.
Na kitu ambacho huwezi kusahau kutoka kwake ambacho kimetokea aidha mkiwa wote ama hata kama hakuwa wote, lakini kilikuhusu wewe na yeye?
Kuna siku hiyo I think 2015 hapo kama sio na 14 au 16, nasi kati ya miaka hiyo. Mimi na Haitham kwanza mimi ni rafiki yangu kitambo, tunakaa miaka 8 sasa hivi. Nilikuwa niko studio na rafiki yangu Bonga, tumekaa, Haitham alikuja, tulikuwa tunataka kurekodi ngoma yetu pale studio, kumbe Bonga aliazimwa tu. Rafiki yangu huwezi amini, tukafukuzwa kama mambo ngoma 8 usiku hiyo. So nilikuwa naye na mdogo alikuwa anaumia, ananiambia dada mwanangu ipo siku, ipo siku. So ni vitu ambavyo nikivifikia naona da mpaka tunakaribia kufika afu mwenzetu kaondoka. Kwa hiyo vinaniumiza, lakini pia navikumbuka na kwangu ni fundisho pia. Yeah.
Okay, pole na shukrani sana.
Asante sana my brother.